La kwanza, mkayafanyie kazi mliojifunza. Mkafanyie kazi mliojifunza mkiwa uraiani. Kila moja mliojifunza lilikuwa na umuhimu wake, na mnapofanyia kazi myafanyie kazi pia kwa kuzingatia kiapo mlichokula. Kiapo kama nakumbuka vizuri, kama kina sehemu tatu. Ya kwanza, kuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kimahususi kuwa mwaminifu kwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Majeshi ya Ulinzi na Usalama, ambaye kwa sasa ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tatu, mmesema hapa kwa sauti, kwa dhati ya mioyo yenu, ya kwamba mtatekeleza majukumu yenu kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu, miongozo na maelekezo mtakayopatiwa na viongozi. Sasa haya mmeyasema hadharani, Watanzania wakiwasikia, Wanadodoma wakiwasikia. Nendeni mkafanya kazi kwa kuzingatia mambo haya. Mnapozingatia sheria, mtahusika katika mazoezi mbalimbali hapa na pale ya kutuliza ghasia zikitokea. Basi mkazingatia sheria na taratibu kwenye kufanya hivyo. Sehemu pana vurugu, nimeambiwa muende mkaaresti hiyo vurugu. Unafika pale raia amepiga magoti, amesarenda, si ndivyo? Amenyosha mikono, amefanya nini? Amesarenda, anatii hiyo amri. Kama ameshasarenda, ametii hiyo amri, unaendelea kumpiga kwa sababu gani? Umekwenda aache ghasia, kaacha. Amepiga magoti kabisa, anasema mimi sitaki kufanya hizo vurugu na kusikiliza pande unasemaje. Unaendelea kumpiga kwa sababu gani? Unakwenda kufanya operation kwenye masoko, mamalishe, mama ntilie wanafanya shughuli zao pale. Imetokea ghasia, mnaondoka na masufuria ya ubwabwa, michele na nini, bidhaa za wajasiriamali. Ya sababu gani? Umeenda kutuliza ghasia, umeenda kufanya wizi? Na nielewa vizuri.